Kwa majina mimi naitwa Peter Nyambagera Mogaka. Nataka kumjibu mheshimiwa ambaye ametoka hapa kabla hajasonga mbali. Nataka nimwambie kitu moja ajue. Kuwa desperate ni kitu mbaya kwa maisha. Unajua hawa ndugu zetu kutoka Luo Nyanza tangu papa afariki waliachwa kama mayatima. So sasa wako desperate, hawaoni kama kuna kiongozi mwingine. Wanaona tu hata Ruto aongoza hata kama ni miaka 50. Ile mwingine asiongoze kwa sababu papa hakuweza kuongoza. So namwambia Kenya saa hii tuko na viongozi. Nataka nianze na Sifuna. Nani hii advice nataka iende kwa Sifuna direct. Nataka Sifuna asome kitabu ya Genesis 13:14. Asikie inasema nini juu ya Abraham na Lot wakitoka kule Sodoma na Gomora. Wakati walikuwa wanatembea wakiwa kwa barabara wakienda, Mungu hakuwahi ongelesha mtu yoyote. Lakini wakati walipitana kidogo, wakasonga kando, Abraham akaenda njia zake na Loti akaenda njia yake. Mungu aliongelesha Loti na akamwambia kwamba angalia juu, angalie pande ya chini, angalie pande ya juu, angalie pande zote, na hiyo ni nchi yako na familia yako. So Sifuna akitaka kufuata njia ya kina kuja kuadvisiwa na kina Mudavadi ambaye wamepoteza network ya Waluhya, wamefanya Waluhya wameteseka miaka yote, wamefanya kazi kwa manyumba za watu, wamefanya kazi ya mawatchman mpaka wamechoka na hawana idea yote ya kusaidia watu wao. Akienda kusikiza maneno ya Sifuna, huyo pia amepoteza njia. Sifuna akisikia maneno ya Mudavadi, Mudavadi amepoteza njia. Na watu wote ambaye Ruto ameita, akatumia watu wakawatumia wakawaita wakaenda pale wakajoin Ruto, wote wameenda vibaya sana, hata CV yao imeisha. Kwa hivyo tulikuwa na viongozi. Wewe ngoja nikujibu bosi, wewe uko desperate na shida yenye nataka nikueleze, tangu papa akufe Wajaluo mumekuwa na shida kubwa sana. Nyinyi mayatima kisiasa, saa hii hata hamfai kuongea, mnafaa mkimye, sisi wenyewe tuwapange. Mko mayatima kisiasa. Kwa sababu gani? Hamuwezi kuwa muna, papa mwenyewe alikuwa akiwa kwa kiongozi akituambia kwamba hata Ruto apewe miaka 100 hakuna kitu atafanya. Na saa hii sasa kuna wale baadhi ya Wajaluo kama Oburu ambaye anapewa asome kitu ambaye hakuna plain paper, anaambiwa hii soma, mpaka yeye mwenyewe anasema mimi I'm not good in speech, mtasoma hiyo, kwa sababu ameangalia kile ameandika, hakuna kitu kimeandikwa hapo ati 10 point, 10 nini 10 point agenda, hakuna kitu hata moja ilikuwa kwa ile karatasi. Yeye alishindwa kitu ya kusoma. So mimi kitu nasema saa hii, kama muliona vile watoto wetu wa Gen Z waliuawa, na kama uko nyuma ya President William Ruto na unang'ang'ana unataka tena arudi raundi ya pili, sijui unataka aende kufanya nini kabisa ndio one. Sasa Wakenya wenzangu, mimi kitu nawaomba tukae imara, tung'ang'ane. Sisi hata kujua kiongozi atatoka wapi. Kwa wale viongozi kwa katika opposition, tukipewa mmoja kwanza, kitu agenda number 1, Ruto Sugoi aende nyumbani, hiyo asubuhi, hiyo ngine tutajipanga pole pole. Ni nani hajaona Kenya kinaendelea katika nchi yetu ya Kenya? Ruto alisema atawekea watu pesa kwa mfuko. Sasa nani ako na pesa? Hata hawa wanaongea, hata huyu ndugu yangu anaongea anatetea Ruto. Ana kitu, hata tukisonga kanda hapa ataniambia ninunulie hii mahindi. Unasikia? Sasa Kenya mzima imekataa. Wajaluo tu kidogo wale wamesikwa, akili yao imesikwa, ndio wanasema teni bila breki. Hata gari ukiendesha bila breki hiyo ni gari. Sasa ndio naambia wabunge wenzangu katika bunge letu la Embakasi, tusimame imara na Kenya mzima iko nyuma ya Wakenya wote. Sisi hatutaki kujua ni Kalonzo, ni Sifuna, ni Matiang'i, ni nani. So long as tupate kiongozi katika opposition ambaye anaweza kututolea Ruto kwanza aende nyumbani. Nilifurahia sana nikiwatch Citizen juzi, wakati natembea ameulizwa swali. Akaulizwa, wewe unaonaje katika hii viongozi wote wenye wako katika opposition ni nani na nani unaweza kuona anaweza kumtoa Ruto? Yeye mwenyewe amesema vizuri ya kwamba mimi naonelea hii kiti tukiachia Matiang'i na sisi wote tumpaki. Hata yeye mapema Ruto tutaanza kumhesabia Westland, Kangemi, kuendelea mpaka tuone tumemfikisha mahali huko Eldoret, tumwambie sasa kutoka hapo utajua njia ya kwenda huko Sugoi. Tuachane na yeye hapo. So mimi kitu nilikuwa nasema katika hii bunge letu, Ile kitu advice yangu naomba kuongea, kama wale hawafuati waperuzi vitu kwa mitandao waone maneno vile iko. Juzi Wakenya wamepeleka kesi kotini wakilalamika kwamba hawa watu wanaitwa advisors wa president ni wengi na hakuna kitu wanamuadvise. Kama Andi anasema ana advise sijui economy, sijui whatever. Mimi mnaona Kenya inaelekea, mnaona kuna economy yote India ameadvise president amesaidia Wakenya. Wakenya sasa hawana pesa, ni kulia wanalia. So kitu mimi nasema Ruto amechukua bunge, amechukua makoti saa hii court of appeal ilirudi, ako sawa, waendelee. Na ni watu 10 na 22. Na hao watu 22 kila huyo ni kama minister. Pesa zile kama wala wajui, huyo pesa analipwa pesa kama minister. Hiyo pesa yote inaenda kwa hao watu. Ni ya kazi gani? Na hakuna advice wanapea president. Hata drainage Nairobi hapa inataka kutupeleka na maji. Halafu mnasema tuko na maadvisor, wana advice nini? Kwa hayo machache niko nayo, mimi nimesema Ruto ni one term. Na hakuna kitu kingine tunataka kujangia. Ya kwanza Ruto Sugoi. Niko nayo president.